Wa Anas, na Anas ibn Malik ni katika almukthirun. Kalbahr, Albahri ni Abdullah bin Abbas ni katika almukthirun. Walkhudri, na Abu Sa'id al-Khudri ni katika almukthirun. Wa Jabir, na Jabir ibn Abdullah al-Ansari ni katika almukthirun. Wa zawjatu nabii, na nana Aisha. Nana Aisha katika wake za Mtume, yeye ndiyo alifika daraja ya kuwa ni katika almukthirun. Hawa ndio masahaba waliokuwa na hadithi nyingi, na hii ni dalili kwamba masahaba katika hadithi hawakuwa katika daraja moja, si katika hadithi tu, hata katika mambo mengine pia. Makanu ala darajatin wahidatin, hawakuwa katika daraja moja hawa masahaba. Kwa hiyo ikiwa masahaba ni namna hii, bal wanaozuoni watuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa kwa vile alivyoviumba kuvifanya daraja moja kabisa. Tilka rusulu fallalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam albayinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus fallalna ba'dahum ala ba'd. Kwa hiyo Abu Hanifa kihadithi sio kwamba kana qalila albidaa, kana dhaifan fi alhadith, la. Alimamu Abu Hanifa alikuwa ni imam na alikuwa ni mtegemewa na alikuwa katika hadithi, hakuwa kama mfano wa Alimamu Ahmad bin Hanbal katika maimamu. Imamu Ahmad bin Hanbal katika hadithi alikuwa kwa daraja ya juu kabisa, katika maimamu wote alikuwa yeye uko juu katika hadithi. Alimamu Abu Hanifa hakuwa kama Alimamu Malik sahibu al-Muwatta. Alimamu Malik katika hadithi alikuwa uko daraja ya juu, lakini sio kwamba ilikuwa ana hadithi 17, ana hadithi 150, la abadan. Mtu ambao kwamba balagha darajata al-imama kwa hadithi 17 mush mumkin, haingii katika akili. Kwa hiyo Alimamu Abu Hanifa alikuwa ni imam katika maimamu na alikuwa akielewa hadithi, lakin ma balagha darajatan kadarajati al-imam Malik wama balagha darajatan kadarajati al-imam Ahmad bin Hanbal. Hakufika katika hadithi daraja za hao, lakin alikuwa vile vile ni mtegemewa katika hadithi na akizielewa hadithi. Na si lazima, wanazuoni wanavyotuambia, si sharti ya imamu kwamba ni lazima ayue hadithi zote, bali hakuna mwenye kujua hadithi zote, hakuna. Wala si sharti kwamba mtu hawezi kusikia darajat al-imama hatta yuhita bis-sunnati kulliha. Wa hal hunaka man ahata bis-sunnati kulliha? Yuko ambao kwamba hadithi zote hata katika masahaba hakupatikana. Wanazuoni watuambia hata katika masahaba ambao kwamba hadithi alikuwa akizijua zote hakuna. Na ukitaka ushahidi na ukitaka dalili, isome Rafu'ul Malam anil a'immati al-a'lam. Rafu'ul Malam anil a'immati al-a'lam ni kitabu cha Ibn Taymiyyah, lakini amewatetea maimamu na akaonyesha masahaba na mifano akapiga. Sayyidina Abubakar ilikuwa kuna hadithi kadhaa hakuifahamu mpaka kwa fulani, na alikuwa Sayyidina Abubakar ndio aktharu sahaba mulazamatan li Rasulillah, ndio sahaba aliokuwa na mulazama mkubwa na Mtume, yeye na Umar. Mpaka imekuja hadithi sahihi, dakhaltu ana wa Umar, kharajtu ana wa Umar, fa'altu ana wa Umar, dakhaltu ana wa Abu Bakar wa Umar. Mtume asema nimefanya mimi na Abu Bakar na Umar, kuonyesha kwamba hawa watu walikuwa wana mulazama mkubwa sana na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lakini wanaozuoni wametaja kuna hadithi Umar alikuwa hazifahamu akamsikia Abu Musa al-Ash'ari. Sayyidina Abubakar kuna hadithi alikuwa hafahamu akamsikia fulani. Haya ni mambo yako, hakuna ambao kwamba ahata bisunnati kulliha, kwamba hadithi zote amezifanyia ihata, hakuna wanaozuoni watuambia, lakini wamepitana. Angalia Abu Huraira, hadithi alizohifadhi ni 5374 na ndio sahaba mwenye hadithi nyingi. Je, hadithi za Mtume zote zilikuwa ni hizo?
Hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zote zilikuwa ni 5374, na Abu Huraira ndiyo mwenye hadithi nyingi, lakini hakuzihifadhi zote hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo Al-Imamu Al-A'zam Abu Hanifa alikuwa ni imamu mkubwa na alikuwa ni mtegemewa, pamoja na kuwa katika janibu ya hadithi hakuwa kama Alimamu Ahmad wala hakuwa kama Alimamu Malik. Tukimaliza na insha Allahu taala, kwa kuwa darasa letu hili ni la kila wiki, kila siku ya Juma, ma baina al-maghrib wal isha, Ijumaa hiyo tutaendelea, lakini leo tumaliza kwa yale masala ambayo tuliyaelezea katika mawiki yaliyopita katika darasa hili kuhusu ulamaul furs, na tukaishiria maneno ambayo hatukuyataja ya al-Imam Ibn Khaldun, Abdurrahman Ibn Khaldun alokufa mwaka wa 808 Hijiria, mwenye kitabu Muqaddimatun, kimetangaa sana, wanawazuoni wakishiria sana. Muqaddimatu Ibn Khaldun ni kitabu muhimu kwa msomi kukisoma kitabu kama hiki. Muqaddima ya al-Imam Ibn Khaldun katika fasli ya 43, mtu akipata muqaddima ya al-Imam Ibn Khaldun fasli ya 43, aangalia atayaona masala hayo. Na al-Imam Ibn Khaldun kana yamaniyan, arabiyan yamaniyan, ni Mwarabu Myaman, ameandika hii muqaddima, lakini katika fasli 43 ukiisoma utaona al-Imam Ibn Khaldun asema wanawazuoni walioandika zaidi katika Uislamu walikuwa ni wanawazuoni wa Kiajam. Haya maneno utastaajabu. Na Ibn Khaldun kana yamaniyan, na akapiga mifano katika hadithi, ni nani mwanachuoni mkubwa mtegemewa katika hadithi? Kitabu bora baada ya Qur'ani, sote tunajua, ukimuuliza Muislamu yote atakwambia ni Sahih al-Bukhari. Sahih al-Bukhari ni ya nani? Sahih al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari, kama tulivyoashiria, na kwa bahati siku tulipozungumza masala haya Al-Allama al-Ustadh Harith alikuwako na akayatilia taaliki maneno haya. Al-Imam al-Bukhari Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba ibn Bardhidhba. Bardizba, Bardhidhba ni watu wako kwenye nasaba yao. Haya majina ya kwanza ya Kiislamu, lakini baada ya hapo wenda kupambana na majina ya Kifursi. Sasa ni kama Al-Imam Abu Hanifa, An-Nu'man ibn Thabit ibn Zuta ibn Ma. Baada ya Thabit waingia kwa Mafursi, Zuta bin Ma, wametoka sasa wale. Sasa Al-Imam al-Bukhari, Sahih al-Bukhari ndiyo kitabu kikubwa katika Uislamu baada ya Qur'ani. Al-Imam al-Bukhari kana farisiyan. Maneno ya Tajanani Ibn Khalduni katika mukaddima yake fasli ya 43, al-faslu thalith wal arba'un, akamwishiria Al-Imam Abu Hanifa. Al-Imam Abu Hanifa katika fiqhi alikuwa ni mtegemewa sana, hata katika muhadhara wetu tuliofanya mfungoni hapa katika masala ya adabu al-ikhtilaf tuliona namna maimamu walivyokuwa wao kwa wao wakisifiana na kuheshimiana. Tukataja maneno ya Alimamu Shafi'i. Alimamu Shafi'i ambao kwamba hakupambana na Abu Hanifa. Alimamu Abu Hanifa alikufa mwaka wa 170 Hijiria, mwaka wa 150, na mwaka 150 ndio mwaka aliozaa Alimamu Shafi'i. Maimamu wawili hawa hawakupambana kabisa. Imamu Shafi'i alikuja baada ya Imamu Abu Hanifa, alizawa mwaka alokufa Abu Hanifa, lakini alisema Alimamu Shafi'i, annasu fil fiqhi iyalun ala Abi Hanifata, watu katika fiqihi ni vijana kwa nani? Kwa Alimamu Abu Hanifa. Kwa hiyo Alimamu al-A'dham Abu Hanifa katika fiqhi ni mtegemewa sana na ana uzito mkubwa kabisa. Wakana farisiyan. Hii ni kuatilia nguvu maneno ya al-Imam Ibn Khalduni katika mukaddima yake. Ukienda katika lughawiyat, pengine na hau, somo ambalo kwamba ni muhimu Bila nahau zitu zote hukorogeka. Innal kalama bila nahwin yumathiluhu nabhu lkilabi wa aswatu sananir. Maneno kama hayana nahau kama mfano mambo kulia, ni kama sauti za paka. Wenyewe wakwambia wanawazuoni, innal kalama bila nahwin yumathiluhu nabhu lkilabi wa aswatu sananir. Sasa katika nahau ni nani ambaye alikuwa ni mtegemewa katika fani hii, fani ambayo ina uzito, aloacha vitu vyenye kumsaidia mtu kuelewa? Ni alimamu Sibawaihi. Sibawaihi kana farisiyan, na ndio hapa utaona Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumaliza. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja Salmanul Farisi alikuwa karibu naye, Mtume akamwishiria Salmanul Farisi akasema, lau kana alilmu muallaqan bithuraya latanawalahu rijalun min abnai Faris. Lau kana alilmu muallaqan bithuraya, lau ingelikuwa elimu imetundikwa katika thuraya, ismu min asma'i nujum, imetundikwa kwenye thuraya elimu, basi latanawalahu rijalun min abnai Faris, watu katika mafursi wangeliifuata mpaka yu kwenye thuraya, wakenda wakaichukua ile ilmu. Namna walivyokuwa ni harisina ala alilm, wanapupa sana yula ilmu. Haya masala ni marefu na nimeishiria mukaddima ya Ibn Khaldun. Mtu akiangalia ataona ile mifano na namna alivyotaja Ibn Khaldun katika masala haya, lakini insha Allahu taala kitabu chetu tutaendelea Al-Aqida At-Tahaawiya kama desturi yetu, kila yaumul jumaa ma baina al-maghrib wal isha tukiendelea nayo, na leo tutakomea hapa insha Allah. Tutakuja kupambana juma linalofuatia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa jazakumullahu kulla khair.